Ilianza kitambo watu kujipendekeza kwa matajiri. Ilianza kitambo. Na walipotafuta maneno ilikuwa namna gani? Hebu sikia, walitafuta maneno,
Kwa habari za mambo ya mfalme,
wakatafuta mambo ya ufalme na Danieli anafanya katika huu ufalme ni nini anafanya, kuna shida yoyote ako nayo? Endelea.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
Biblia inasema hawakuona sababu ya Danieli wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu
kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
wala alikuonekana kosa katika kazi yake.
Ndipo wale watu
Wewe mahali unafanya kazi uanze kutafutwa, utapatikana namna gani? Unajua watu wengi wamekosa uaminifu katika kazi. Hata umwachie kazi kama hiyo hawezi toka bure. Utamwacha, mwambie niangalilie hapo tu, niangalilie hapo tu, atauza ingine ataweka kwa mfuko. Si hao peke yake, unaonanga watu wengine asubuhi, mawatchman unakutana na wao asubuhi wakitoka kazi, unaona mtu amebeba mbao mbao. Si hao peke yake, wa mjengo, mijengo hiyo kama hiyo mjengo, chuma, misumari, kitu kuna wengine wanachukuanga tatu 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 tatu, anajaza polepole tu, anajaza. Unajua Biblia watu wanasema kidogo kidogo hujaza nini?
Hapa
Kibaba. Yaani anachukua kidogo kidogo tu, kidogo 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 kidogo, ikitoshea anauza. Waaminifu wamekosekana. Si unisomee Zaburi 12. Watu waaminifu wamekosekana hapa duniani, hata saa hii, saa hii tu. Wewe weka kasimu yako tu, weka kasimu yako hapo chini, weke chini, ianguke tu hapo. Utaona mwingine anasongesha mguu tu, anakanyanga, alafu anajifanya tu namna hii, anajifanya namna hii, anajifanya namna hii, anateremka na anachukua na anaweka na kananyongwa. Maana watu waaminifu wamekosekana dunia hii. Lakini Biblia inasema Danieli alitafutwa uaminifu wake, wakatafuta wakatafuta, hawakupata ng'o, hawakupata. Hebu sikia hii Biblia inasemaje kuhusu hiyo mstari wa kwanza.
12 Inasema, Bwana uokoe,
Bwana, Biblia inasema Bwana uokoe, maana wacha Mungu
maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu.
wamekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Jioni ya leo tu uache kazimu hapa tu, kameenda. Unasikia mtu akisema wale wahubiri waliacha simu hapa, kwa sababu uaminifu umefanya nini? Umekosekana.
Kosekana.
Watu wa Amen na Ajemi walitafuta Danieli kwa kila jambo, wakaangalia kazini anaingia saa ngapi, wakakuta anaingia saa 2 kamili. Wengine wanasema nikikosa pesa naiba masaa, nikikosa pesa masaa nayo. Wakamwangalia kwa masaa wakakosa, wakamwangalia kwa mambo ya corruption ikakosekana. Hii Kenya hii tunaambiwa sijui tuko namba 5 hapa, namba ngapi? Corruption. Corruption. Na Wakristo hapa dunia hii hapa na hapa Kenya tuko over 75%, lakini corruption tuko namba 5, namba 6. Waliangalia Danieli pande ya corruption hakupatikana, na alipokosekana, Biblia inasema Danieli alikuwa mwaminifu kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani yake. Sasa wakafanya nini? Sasa wakafanya nini? Sikia hii.
Basi wale mawaziri na maamiri
Wale mawaziri na maabiri, wale viongozi sasa wakatafuta njia nyingine, wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakaambia mfalme wa Dario, mfalme Dario, uishi milele.
wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme
Sisi zote mawaziri na manaibu na maamiri hao wote
na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili
tumefanya shauri pamoja
kuweka amri ya kifalme
ili tuweke sheria ya kifalme.
na kupiga marufuku
Sasa wanatafuta Danieli.
Wanatafuta mtumishi wa Mungu Danieli. Na tupige marufuku
ya kwamba mtu yeyote
ya kwamba mtu yeyote
atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote
atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu yeyote
au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30
kwa muda wa mwezi mmoja, ila kwako wewe Dario, mfalme,
ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
atatupwa katika tundu la simba.
Sasa e mfalme,
Sasa wewe mfalme, sikia, piga marufuku,
piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya
ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike.
yasibadilike, kama iliyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Oh. Wakasema sasa wewe mfalme, maana tumeshauriana hivyo, weka sahihi. Kuanzia sasa hakuna mtu ataomba dua kwa Mungu ila kwako wewe mfalme. Wakainua mfalme Dario aamuliwe kama Mungu, na wakasema yule ataabudu kitu kingine isipokuwa wewe Dario, atupwe katika tundu la simba, atupwe katika tundu la simba. Na Dario akaweka sheria, akaweka kidole. Unajua saa hii kabla ya sita sita ikuje, lazima watu wakae pamoja, lazima watu wapange, lazima sheria zibadilishwe, lazima katiba ibadilishwe. Ndio maana tuliona hapa, ili watu waabudu sanamu, sheria ilibadilishwa, maamini walikaa, watu wakubwa wakubwa walikaa, wakaweka sahihi katiba. Wote, hakuna mtu anastahili kuabudu kitu kingine isipokuwa sanamu, sanamu iliyosimamishwa na Nebukadneza. Hawa sasa wamekusanyika pia, wameweka sheria, lazima mfalme aabudiwe. Wanatafuta watu wa Mungu, wanatafuta watu wa Mungu. Serikali ya mwisho kutawala dunia lazima irudie mambo haya. Lazima watu wa Mungu sasa wapate. Unajua watu wanafikiri Ukristo ni hivi hivi. Ukristo si hivi hivi. Lazima tusimame na Biblia. Lazima tusimame na Biblia. Kuna sheria inakuja ya mwisho ya sita sita, watu dunia yote inapanga, na saa hii dunia imepanga. Unajua watu wako kwa giza, hawajui nini kinaendelea saa hii. Mnaposikia viongozi wanaitana wakubwa wakubwa na sheria zinabadilishwa, makatiba ndani yake kuna sita sita. Vile ndivyo walifanya hapa, wakafanya hapa. Mambo hayo niliwaambia ni marudio, marudio inakuja ya mwisho. Ya mwisho itakuwa namna gani? Siwasomee ya mwisho tu wajue itakuwa namna gani. Ufunuo 13 mstari wa 15 mpaka 18. Hao waliweka sheria. Sikia bado sheria ya mwisho. Sheria ya mwisho inasema hivi.
13:15 Ufunuo. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Endelea. Na kuwafanya hao wote, dunia yote, wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Endelea, hao ni watu wa Mungu. Endelea.
Naye awafanya wote
Naye atafanya dunia yote, ufalme utafanya dunia yote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa,
wadogo wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikono wao
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweza kununua wala kuuza
Tena kwamba mtu awaye yote, kuna siku inakuja hutanunua wala kuuza
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
isipokuwa uko na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake, hesabu total sum ya jina lake.
Hapa ndipo penye hekima.
Hata hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana
maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
na hesabu yake. Turudi mahali tulikuwa. Yaani naeleza nini? Yale yaliyokuwa zamani lazima ajirudie kabla Yesu arudishe ufalme wake. Tunangojea sita sita, tunangojea sita sita, na ninawaambia sita sita tayari ni kama inaisha. Mambo haya ni kama yanaisha, yanangojea tu kutiwa pumzi, uwezo wa kiserikali.
Ambayo ilikuwa katika ufalme wa Babylon, ilikuwa pia katika ufalme wa Wamedi wa Wajemi. Wametia maandiko sahihi na wakapiga marufuku. Sasa ilikuwa namna gani? Sikia, sikia ilikuwa namna gani?
Basi Mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale
Basi mfalme Dario akatia maandiko yale sahihi na ile marufuku.
na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa
Na Danieli mtumishi wa Mungu alipojua ya kuwa
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
yale maandiko yamekwisha tiwa sahihi, Biblia inasema akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake
na madirisha katika chumba chake
yalikuwa yamefunguliwa kukubali Yerusalemu.
yalikuwa yamefunguliwa ikiangalia Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Biblia inasema Danieli alikuwa anapiga magoti kila siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, akasali, akashukuru.
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake.
Alafu wale Wamedi Wajemi, sitaki niingie hapo sasa, nataka kukimbia. Wale Wamedi Wajemi wakapeleka mashtaka kwa mfalme, wakaambia mfalme, mfalme, si ulitia yale maandiko sahihi? Kuna mmoja katika ufalme wako ambaye anaitwa Danieli. Danieli amekataa kuabudu wewe mfalme. Kwanza maana uliweka sahihi maandiko, ni lazima, maana uliweka sahihi. Usome 13, soma 13, niache kuelezea sana.
Na inasema hivi, basi akajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa na Yuda,
Yule Danieli aliye mmoja ya wale watu waliohamishwa, nilikwambia alikuwa ni mtumwa. Akiwa katika ufalme huu amechukuliwa mateka, ni mtumwa. Watu wakasema mtumwa hawezi kutawala, wakaweka hiyo sheria.
hakujali wewe e mfalme,
Hakujali wewe mfalme.
hakujali ewe mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi.
Ehe.